Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kabumbu ama masuala ya michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unayapata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kila siku kila saa, basi sisi tunashusha habari mpya humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kusitu kama hujasubscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification itakupatia habari zetu zote kupitia simu yako ya mkononi. Kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa hicho kialama cha kengele, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi. Hivyo na kuomba subscribe, yani gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja na utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kiganjani mwako katika simu yako ya mkononi, kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele. E bwana, leo nakuletea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha mkuu Fadlu Davids. Baada ya kuitazama Simba katika michezo kadha wa kadha waliocheza na michezo ya ligi miwili dhidi ya Tabora United na dhidi ya Fountain Gate, na kuona tathmini ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinapoelekea chini ya kocha mwenye mbinu kali Fadlu Davids pamoja na benchi lake zima la kiufundi. Iko hivi, kadri Simba inavyozidi kucheza michezo yake ya kiushindani ndio hivyo hivyo namna timu inavyozidi kunyanyuka ama timu inavyozidi kuimprove na kuonyesha ubora siku hadi siku ama mchezo hadi mchezo, na hivyo kuonekana ni timu ambayo itakuja kuwa tishio katika ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa ambao Simba wanakwenda kushiriki msimu huu ikiwepo kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Simba msimu huu imefanya usajili mkubwa kujumuisha nyota kadha wa kadha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama Steven Dose Mukwala, Fernandes Mavambo, Christian Leonel Ateba pamoja na Augustine Okejepha pamoja na Clatous Chama pamoja na Joshua Mutale. Imeonekana kwamba ni Simba ambayo itakwenda kuwa ni Simba hatari sana katika msimu huu na msimu ujao ama misimu mijao ya mbeleni hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Performance ya mchezo baada ya mchezo umeonekana kuwa juu na morali hasa kwa wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo inakupa picha kwamba ni Simba ya aina gani ama Simba ya aina gani ambayo inatengenezwa chini ya kocha Fadlu Davids. Hivyo kuonekana Simba kuwa tishio katika michezo miwili tu ambayo umeweza kucheza. Mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United kushinda kwa mabao 3-0 na mchezo wa pili dhidi ya Fountain Gate kushinda kwa mabao 4-0. Kwa hiyo ni Simba ambayo inakupa kitu baada ya kitu. Mchezo wa kwanza na mchezo wa pili unaona kabisa kuna utofauti kati ya mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Hivyo inakupa mwanga ama inakuonyesha kwamba ni timu ya aina gani katika michezo ambayo inaendelea ama mchezo baada ya mchezo inakuonyesha picha kwamba ni timu ambayo itakuja kuwa tishio katika msimu huu wa 24 na 25. Huenda tukashuhudia Simba msimu huu ikitwaa ubingwa wa ligi kuu na hata kufika katika stage kubwa ama nafasi za juu katika ile kombe la shirikisho ambapo Simba wanaanzia second stage katika kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika ambapo wanakwenda kupambana mchezo unaofuata Simba katika hatua ya second stage ama hatua ya pili ambapo Simba wanaanzia watakwenda kukutana na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, ambao hao wa Libya Walianzia first stage ama ngazi ya kwanza kabisa katika ile michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Hivyo Simba wanaanzia ngazi ya pili kama klabu kubwa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho katika kundi ambalo Simba wamepangwa na katika kundi hilo la vilabu ama timu za kombe la shirikisho. Hivyo Simba wameanza maandalizi yao ya kujiwinda kuelekea mchezo huo na wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na kushinda kwa mabao 2-0. Unaiona Simba inaendelea kuimprove siku hadi siku na michezo mitatu ya kiushindani Simba hawajaruhusu bao hata moja. Kwa hiyo unaona ni aina gani ya timu ama ni timu ambayo inakupa picha kwamba ni timu ambayo inakwenda kuwa tishio chini ya kocha Fadlu Davids katika eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, ikiwa katika michezo miwili ya ligi wameweza kufunga mabao 7, wamefunga mabao 7 na alama 6 na kutoruhusu bao hata moja. Kwa hiyo ni timu ambayo inaendelea kuimprove na kuonyesha ubora siku hadi siku ama game hadi game. Kwa hiyo ni klabu ambayo nimeweza kuitabiria kufanya makubwa katika msimu huu na msimu ujao. Kama haitachukua ubingwa wa msimu huu, basi msimu ujao huenda asilimia 98, 99, basi Simba huenda akautwaa ubingwa huo wa ligi kuu, na msimu huu huenda kufika nafasi za juu katika ile kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika baada ya kuonyesha improvement mechi hadi mechi chini ya kocha Fadlu Davids akiendelea kuonyesha ubora wa juu na kukisuka kikosi chake kwa ustadi mkubwa chini ya benchi lake la ufundi likishirikiana pia na kocha Selemani Matola. Kikosi hicho cha Fadlu Davids kinaonekana siku hadi siku kuimprove na kuonyesha ubora wa hali ya juu. Hivyo wingi ama utajiri wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba unaonyesha dhahiri kabisa kwamba ni timu ya aina gani. Ukiangalia hata first 11 ya kocha Fadlu Davids, ukianzia golini pia utaona kuna competition kubwa ama kuna ushindani mkubwa akiwepo Kamara, Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Hussein Abeli, wote hawa wakionekana ni mlinda milango bora kabisa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia kwa Shomari Kapombe, kuna Shomari Kapombe, kuna Kijiri, kuna Duchu, wote hawa pia wakipewa nafasi pia wanaonyesha ubora mkubwa. Kwa Che Malone Fondoh kuna Kalaba pia naye anaonyesha ubora mkubwa kabisa na kumchallenge Che Malone Fondoh. Kwa beki wakati Hamza kuna Hussein Kazi pia naye ameonekana kuwa imara katika eneo hilo. Mohamed Hussein Tshabalala pia ana pacha yake ya Valentini Nouma naye pia ameonekana kuwa bora katika eneo hilo. Debora Fernandez amekuwa akipewa backup na Ngoma. Ujio wa Fernandez katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba umeonekana kuimarisha eneo la kiungo la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambalo lilikuwa linashikiliwa na Ngoma pamoja na Mzamiru Yasini, lakini ujio wa Fernandez Mavambo umeonekana kupoteza kabisa ufalume wa Fabrice Ngoma katika eneo hilo la kiungo. Ahoua ama Jean Charles Ahoua baada ya kurejea katika kikosi cha kuja msimu huu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni MVP huyu wa Ivory Coast ameonekana kuwa bora na kuimarisha eneo hilo la kiungo mshambuliaji ama kiungo mtengenezaji na mwendesha timu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, akisaidiana na Awesu Awesu pamoja na Omari Omari wameonekana kuwa bora katika eneo hilo la viungo wachezeshaji timu ama viungo washambuliaji namba 10. Na Mzamiru Yasini katika kiungo ya chini ameonekana kuwa bora akisaidiana na Okejepha pamoja na Kagoma, wameonekana kuwa bora sana katika eneo hilo la kiungo wa chini ya hivyo kumpa kazi Fadlu Davids namna ya kuchagua jinsi ya kuwapanga hawa wachezaji katika ile first 11 ambayo anaanza nayo. Eneo la namba 9 tumemwona kuna Christian Leonel Ateba, Steven Dose Mukwala pamoja na Valentino Mashaka. Eneo hilo pia limeonekana kuwa Gumu kwa kocha Fadlu Davids kwa sababu tayari hawa watu watatu wameshampatia kile ambacho kocha Fadlu Davids anakihitaji. Kama ni Steven Dose Mukwala tayari ameshafunga, Valentino Mashaka tayari ana magoli mawili ya ligi na Leonel Ateba tayari mchezo wake wa kwanza akipachika bao. Kwa hiyo ni nafasi namba 9 ambayo inampa pia wakati mgumu kocha Fadlu Davids jinsi gani ya kuamua nani aanze na nani aanzie benchi. Kwa upande wa winga wa namba 7 Joshua Mutale pia na Kibu Denis pia bado wanampa wakati mgumu kocha Fadlu Davids, nani aanze naye na nani amalize naye. Upande wa namba 11 Edwin Balua Chasambi pamoja na Karabaka wote pia wameendelea kumpa nafasi ngumu kocha Fadlu Davids ya kuchagua nani aanze na nani amalize katika eneo hilo la winga namba 11. Barua ameonyesha improvement kubwa na akionyesha kufunga mabao, na pia Chasambi pia ameonyesha nafasi na ameonyesha ya njia hiyo hiyo, pamoja na Karabaka pia ameonyesha Sare Karabaka pia ameonyesha naye njia hiyo hiyo ya kufunga mabao na kutengeneza mabao, hivyo kumpatia na wakati mgumu kocha Fadlu Davids namna ya kuweza kupanga kikosi chake, na ndio maana nikasema msimu huu Simba wana kikosi bora na huenda wakafanya mambo makubwa sana katika michuano ya kimataifa na michuano ya ligi ya ndani, na usishangae msimu huu Simba wakautwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC na pia kufika ngazi za juu katika kombe la shirikisho ambalo Simba wanashiriki msimu huu wakiendelea katika ile second stage. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kikosi cha Fadlu Davids kuelekea msimu wa 24 na 25 kikiendelea kufanya vizuri na kikiendelea kuimprove mchezo baada ya mchezo, na wadau wengi wa soka kuitabiria Simba makubwa msimu huu, kama si kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC basi ni kufika katika hatua kubwa za kombe la shirikisho kuanzia nafasi kuanzia katika stage ya nusu finali, katika stage ya robo finali, nusu finali na hata finali kama ikiwezekana, kwa sababu ni timu ambayo imeonekana kujijenga na kuonyesha ubora mchezo baada ya mchezo. Kama hujasubscribe basi nakusihi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi fanya hivyo ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila siku tukidondosha habari humu ndani basi uwe wa kwanza kuipata habari hiyo kimkononi mwako katika simu yako ya mkononi, kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele pembeni hapo katika neno subscribe. Basi nakuomba ingia subscribe na gusa alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi leo nilikuwa na habari, nilikuletea tips ama habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya ubora na tathmini ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba siku hadi siku chini ya kocha Fadlu Davids akiendelea kufanya makubwa na timu kuendelea kuonyesha ubora siku hadi siku ama mechi baada ya mechi. Basi subscribe na gusa alama kengele uzidi usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo, na ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Basi nakusihi tuende kutufuatilia kila habari ambayo tunaonyesha humu ndani, utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.